Yes, mambo vipi? Mimi naitwa Davistar Mata. As you know, kila siku huwa tunakutana na watu ambao wana changamoto fulani, wana vitu fulani ambavyo wamevipitia katika maisha yao, katika ukuaji, utafutaji, maisha ya kawaida, wana experience fulani ambazo ziliwapa ugumu kidogo. Sasa kupitia huko basi kuna sisi kuwa tunajifunza vitu vingi sana kutoka kwao kulingana na namna ambavyo wao wanakuwa wanapitia hivyo vitu. Kwa hiyo juzi kati nilikuwa nimefanya mahojiano, interview na David Richard, na unamjua kulingana na namna ambavyo aliongea vitu vingi sana, na baada ya kuwa tumemaliza interview tukawa tunazungumza nje ya kamera pia, na akanieleza vitu vingi kwamba hata katika sehemu ambako anatoa huduma kuna watu ambao ni kama wale ambao mara nyingi huwa tunakutana nao ambao wana changamoto fulani ambazo walizipitia, wana shuhuda fulani, wana mikasa fulani ambayo kwa namna moja au nyingine itaanza kukufundisha wewe na ukafahamu vitu vingi zaidi na pengine ikakuponya. Kwa hiyo tumefika hapa, niko na mama hapa ambaye tutazungumza naye hapa. Mama pia kuna vitu fulani hivi ambavyo amevi experience yeye pamoja na mtoto, kwa kuna vitu vingi ambavyo utavifahamu hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwema.
Kwema sana.
Salamu.
Salama.
Unafahamika kwa majina gani?
Mimi nafahamika kwa jina la Mama Gema Nkana Chifunda.
Gema ni nani?
Gema ndio mimi.
Ah, ndio mwenyewe.
Mm.
Sawa, sasa katika vitu ambavyo umevipitia ambavyo vilikupa changamoto na ugumu kidogo, maumivu, matatizo, ni pamoja na mwanao ambaye alipitia hivyo vitu, lakini na wewe pia una changamoto fulani ambazo ulizipitia, kwa sababu sisi tumekuja hapa na tunapenda tufahamu.
Mm. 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 Okay.
Lengo ni kujifunza, kufahamu kuwa kumbe pamoja na unaweza ukapitia vitu fulani, lakini unaweza ukapona.
Mm.
Wewe umepona, sasa hivi uko sawa, na ndio maana tunazungumza na wewe.
Mm. Sana.
Sasa tufahamu mwanzo kabisa nini kwanza kilianza, na Maki uliniambia matatizo yapo ilianza kwanza kwa mwanao.
Mm. Yeah.
Mwanao anaitwa nani? Matatizo yake yalikuwaje na alianza lini?
Mwanangu anaitwa Sofia Sofisama.
Okay.
Matatizo yake yalianza mwaka mmoja uliopita.
Alikuwa na matatizo gani?
Alianza kuumwa, alilala usingizini, akaota anakula nyama. Alisema aliota anakula nyama.
Alikuelezea?
Alinielezea.
Mhm.
Lakini baadaye mimi nikaona kitu cha kawaida, akaniambia baadaye hapo akasikia tumbo linamuuma sana.
Mm.
Akaanza kuumwa kidogo kidogo, anaumwa kidogo kidogo, baadaye akaanza kupungua sana, akakonda sana.
Mm.
Alikuwa anaenda shuleni, baadaye akaacha kwenda shule. Akienda shule anachanganyikiwa, anakosa nguvu, anarudi. Sasa kwa mimi niliposoma hatuamini sana, nilikuwa naona kama nguvu za giza, lakini nikawa naona inawezekana ana tatizo lingine.
Yeah.
Kwa hiyo nikampeleka hospitali.
Mhm.
Hospitali tukaenda, wakasema mara ana appendix, ukienda wanakuambia mpeleke Muhimbili, mpeleke Bochi. Tumezunguka hospitali nyingi, anapewa dawa, lakini kadri anapopewa dawa ndo anapozidi kuumwa, anapozidi kuchoka, anapozidi kuumwa.
Mm.
Lakini cha kushangaza alikuwa anaumwa, anapungua kabisa, ni tumbo, hawezi kuinama, hawezi kugeuka huku, hawezi kwenda huku.
Mm.
Baadaye alipewa dawa, anakunywa, anapata relief kama siku mbili tatu, lakini inaendelea tena.
Mm.
Tukaanza ukimrudisha hospitali, madaktari wanakuambia hawaoni tena ile appendix wala hawaoni anaumwa nini.
Lakini mwanzo walimpima.
Mwanzo walimpima wakawa wanasema ni appendix.
Okay.
Walipompatia dawa tukamrudisha, wakasema appendix tena hawaioni.
Mm.
Lakini anaendelea kuumwa, yani anakuwa na temperature 40.
Mm.
Ukimpeleka pale wanakuambia si hatuoni kitu chochote. Temperature yake ni kubwa lakini si hatuoni kitu chochote.
Mm.
Mrudishe.
Mhm.
Kwa hiyo tunarudi naye nyumbani, lakini cha ajabu anaumwa pale, lakini ukimpatia kula anakula sana kuliko kawaida.
Kuliko kawaida. Alikuwa anamaliza sahani ngapi?
Mbili. Yaani nampa sahani umemjazia anakula.
Sahani mbili.
Kikaa kidogo anakuambia tena nasikia njaa.
Eh.
Ikafikia sasa hawezi hata kutembea, ni wa kubeba.
Kubeba. Okay.
Lakini tatizo kubwa tumbo.
Mm.
Hawezi kugeuka, hawezi kwenda hivi, hawezi kuinama. Kwa hiyo akabaki amelala na shule ikawa shida kwenda.
Mm.
Kwa hiyo akazidiwa sana. Sasa baada ya mara ya mwisho nakumbuka nilimpeleka Bochi saa 8 usiku.
Oh.
Na hiyo baada ya kwenda huko Bochi alizidiwa sana.
Bochi ni nini?
Ni hospitali ya Bochi iko kwa Msuguri.
Okay.
Kabla ya kumpeleka mimi tu ilinijia kichwani.
Mm.
Nilichukua mafuta ya olive oil nikampaka mwili wote.
Mm.
Nikaombea tu mimi mwenyewe kwa imani yangu.
Mm.
Nikampaka mwili mzima, nikaomba Mungu tusaidie, nikaomba kwa maombi yangu, nikampaka.
Mm.
Temperature ile ilizidi, afu akaanza kushindwa kupumua.
Mm.
Ilikuwa saa 8 usiku.
Yeah.
Sintasahau ile siku kwa sababu mtoto alikuwa anapotea. Alikuwa anafariki. Yaani kwa kumuona kwangu.
Mm.
Kwa hiyo tukampeleka hospitali. Kufika hospitali, huwezi kuamini, wale madaktari walimpokea, lakini yani kila mtu anamuona kwa njia anayojua mwenyewe. Mama toka nje, nikafukuzwa. Lakini mimi nikajua ananifukuza labda mtoto hali yake ni mbaya.
Yeah.
Akapimwa temperature sio mbaya, yani ikaonekana kawaida, lakini ukimgusa unatamani kukimbia.
Mm.
Wakampima pressure iko sawa.
Mm.
Wakaniambia mama, na hawezi, wamenisaidia watoto wa kiume wawili.
Yeah.
Wakaniambia saa 4 za usiku, mama, sisi labda tumuongezee drip. Wakamtoboa hapa, wakamtoboa hapa. Alafu baadaye wakaenda wakajadiliana, walirudi wakachomoa zile drip, damu zikaruka.
Mm.
Kaambia hebu mchukue mtoto wako.
Mm.
Saa 8 inaendea saa 9.
Mm.
Nikamwambia mtoto anakuja, nikamwambia mchukue mtoto wako, hatueni kitu chochote, nenda naye.
Mm.
Nirudi mtoto akiwa na hali mbaya, tumerudi naye nyumbani tukamlaza. Mimi nikasema natamani nianze kwenda kwenye maombi, lakini sasa nitakwenda wapi?
Mm.
Sehemu za maombi ni nyingi.
Kabla ya hapo ulikuwa unaenda kwenye maombi pia?
Nilikuwa siendi kwenye maombi, nilikuwa naenda kanisani tu, tena kanisa nilikuwa nasali Sabato kawaida tu, lakini nilikuwa sijui kuingia kwenye maombi.
Ulikuwa uendi? Mm. Kabla ya kuendelea pia hapo, ile kuwa unakwenda hospitali, anapimwa, anaonekana na kitu fulani, labda umesema ni appendix.
Appendix mwanzo kabisa alisema ana appendix, ndio maana tumbo linamuuma.
Baadaye unakuja anapimwa tena, anaonekana hana.
Hana kitu.
Akienda hospitali anaonekana hana kitu, lakini anaonekana ni mgonjwa.
Hana kitu.
Kesi za hivi waga ziko nyingi, waga ni vitu sio vya kawaida.
Mgonjwa.
Vinakuwaga ni nini?
Yaani mimi nashindwa kwa sababu mara ya mwisho nilikutana na daktari mmoja anaitwa Dr.
Mm.
Mrema, specialist kabisa.
Mm-hmm.
Nakumbuka nilipomuingiza mtoto, ile temperature aliyomuona mtoto, aliniambia mtoto atakuwa na infection kubwa sana.
Mm. Mm.
Akaniambia na kwa nini umemwacha mtoto akiwa hivi?
Mm.
Kwa hiyo akatuandikia vipimo pale, ultrasound akafanyiwa kuangalia ile tumbo na wamcheki mwili mzima.
Mm. Yeah.
Akaenda akachekiwa, alafu majibu yakaja hana kitu. Yule daktari alinyamaza, akabaki ananiambia nimeshindwa kuelewa. Lakini nimempokea mtoto na kushangaa, mama umefikaje na mtoto? Kwa sababu kwa natakiwa awe amelazwa. Nikamwambia nimeshakuja hospitali nyingi nimetembea, hawamlazi na hali yake ndio hii. Kwa hiyo kipimo kile kikaja hakuna kitu. Kwa hiyo akapewa dawa za kuongeza nguvu tu kwamba ziendelee kumsaidia kuongeza nguvu, lakini vibaya sana.
Lakini anaonekana ni mgonjwa. Kwa hiyo kabla tujaendelea hapo, kwa watu ambao wanatutazama, kwa sababu vitu vya hivi mimi nishakutana nao watu wa hivyo pia ambao walizungumza. Unakuta mtu anaumwa lakini akienda hospitali yaani akionekani kitu.
Nakionekana kitu na
Akionekani kitu. Kwa hiyo sasa inapotokea mazingira ya namna hiyo, una mgonjwa wako au wewe mwenyewe unaumwa, unakwenda hospitali alafu ukipimwa yani hakuna vitu vinavyoonekana. Basi hapo inabidi utafute njia nyingine ya kiroho zaidi, ujaribu kuangalia, kwa sababu kama umeenda hospitali manake na hakuna ugonjwa, manake sasa hapo pengine ndo kuna hivyo vitu vingine ambavyo inabidi kwa haraka sana ujaribu kutafuta njia za kiroho, sehemu ambayo unaweza ukafanya nini ukapona kiroho. Unazungumza mambo ya kimungu, umeelewa?
Ndio.
Kama ni Mkristo mwokoka, manake kwenye maombi. Kama ni Muislamu unatutazama hapa pia, maanake utafute kiongozi wako wa dini aweze kukusaidia, kwa sababu tatizo la hivyo ambalo halionekani hospitali, maanake una kitu ambacho ni vitu fulani hivi vya giza giza. Maana tukisema kiroho ni vitu visivyoonekana, na kama una tatizo linakusumbua la kiroho, maana yake ndani kunayo mambo ya giza ambayo kwa macho ya kawaida huyaoni, ila yanawashambulia sana watu. Ulivyopata wazo la kwenda kufanya maombi, tuendelee hapo.
Sasa hapo niliporudi nyumbani akiwa anaumwa, nikawa nalifikiria, lakini sikuwa kwamba ni moja kwa moja ende kwenye maombi. Nikawa nawaza mtoto inawezekana kuna tatizo. Lakini siku hiyo niliporudi ya kwanza, ya pili, majirani walikuwa wameshagundua kwamba mtoto anaumwa.
Mm.
Kuna jirani yangu mmoja alikuja ndani, tunakaa naye karibu. Kaniambia mtoto anaendeleaje? Nikamwambia mtoto bado anaumwa, naomba kumuona. Nikamwambia mtoto yuko chumbani, haiwezekani hata kumnyanyua kwa sababu ni wa kubeba.
Mm.
Akaniambia mimi nasali kwa mchungaji mmoja yuko Mwenge Kati mpakani.
Mm.
Akaniambia huwa anatupa chumvi tunaweka kwenye maji zeni tunaoga tunapata kupona.
Mm.
Yaani ugonjwa unaoumwa unapona. Akasema sasa mimi nataka nikakuletea ile chumvi.
Mm.
Uchemshe maji, umwekee kwenye maji mtoto, alafu zeni umuogeshe, atapata kupona.
Chumvi hii ambayo inakuwepo kwenye chakula.
Ndio alivyoniambia hiyo hiyo.
Hiyo hiyo.
Akaniambia kule wanakoombewa wenyewe Mwenge mpakani huwa wanapewa chumvi. Kwa hiyo ukiona tatizo unachemsha maji, unaweka ile chumvi, unaoga, unapata nafuu.
Mm. Yeah.
Sasa mimi nikamwambia sawa, akaniambia ngoja nikakuletea ile chumvi. Nikabaki nimekaa sebuleni, mtoto yuko chumbani.
Mm.
Akaenda kuniletea ile chumvi, lakini wakati analetea mimi kwa imani yangu tu nikawa nasali, Mungu naomba unisaidie. Inawezekana kweli mtoto ana nguvu za giza, chumvi inaweza ikanisaidia.
Mm.
Kwa Yule dada akaenda, ni msichana tu mkubwa.
Yeah.
Akaenda baadaye akaja, alikuja na kitambaa, ile chumvi iko ndani ya kitambaa chekundu.
Okay.
Chekundu kabisa. Akaniambia, mama, chumvi hii hapa, kamtengenezee mtoto. Mimi ile chumvi nikaikamata. Nilipoishika chumvi tu ile mkononi hapa, aliponipa
Mm. Mm.
tu akasimama, akaanza kuniambia naungua, naungua, najisikia vibaya, najisikia vibaya, naungua, naungua. Akaanza kuhangaika sana, yani anatetemeka.
Nani anasema?
Huyo jirani aliyenipa ile chumvi ndani ya kitambaa chekundu akaanza kuamanika sana, anakimbia, mimi naungua, najisikia vibaya, huyo mtoto wako mimi sijui ana kitu gani, mama una nini, unaniunguza mama, mimi siwezi.
Okay.
Akakimbia, akatoka nje ya geti.
Okay.
Mimi ile chumvi nikasali tu kwa imani yangu, nikakimbia nao, nikaenda kwa jiko la gesi lilikuwepo lakini limezima, nikaenda kwenye jiko la mkaa, nikaitupia ile chumvi, nikasali, nikamwambia Mwenyezi Mungu naomba unisaidie. Nikatupa kile kitambaa ndani ya moto na ile chumvi ikawaka, ile chumvi ikapotea. Kwa sasa nikawa nashangaa kwamba hiki kimetokeaje, lakini nikakimbilia kwenye Biblia.
Mm.
Sijaanza tu kuja kwenye maombi, nikakimbilia kusali, nikamwambia Mwenyezi Mungu sijaelewa kilichotokea. Nilikuwa na msichana wangu wa kazi anaitwa Rose.
Mm.
Nikamwambia Mwenyezi Mungu sielewi kilichotokea.
Yeah.
Kwa hiyo nikakimbia chumbani kwa mtoto alipolala, nikaenda kupiga magoti pale. Yeye amelala tu, nikaomba, nikamwambia Mwenyezi Mungu naomba nisaidie. Kitu nilichokiona sio cha kawaida na nikawa sielewi.
Mm.
Nikapiga simu kwa watoto wangu, nikawa nawaeleza baada ya kumaliza kusali hapo kitandani. Nikiwa naeleza kwenye simu, baadaye nasikia mlango unagongwa tena.
Yeah.
Yule msichana wangu akaja kukimbilia, akaniambia mama, ni yule yule dada anarudi tena. Akaja akafungua mlango akaniambia mama, nikamwambia kuna nini? Akaniambia mimi hali yangu ni mbaya, ninaweza hata nikafa.
Mm. Mm.
Ninaomba nisaidie nauli niende kwa mchungaji wangu akanisaidia. Nikamwambia hiki kilichotokea mpaka saizi mimi sijakielewa, siwezi nikakupa nauli, wewe nenda huko ulikotoka, lakini kilichoendelea hapa sijakielewa.
Yeah. Mm.
Nikiwa naongea watoto wangu wanasikia simu ilikuwa bado iko on.
Yeah.
Kwa hiyo akaniambia mimi nasikia hali mbaya mbaya sana mbaya, nimeshawaambia hata ndugu zangu wanisaidie. Nikamwambia mimi sina nauli, nahangaika na mgonjwa. Kwa hiyo akatoka, kumbe alipotoka nje walienda wakapanda gari wakaenda huko.
Mm.
Sikumuona ndani ya siku 4.
Jirani huyo.
Jirani kabisa, milango ilifungwa, waliondoka wote kwa sababu ilikuwa yeye mama yake yupo na familia yake, hawakuonekana ndani ya siku 4.
Mm. Mm. Yeah. Yeah.
Sasa katika kuwa na hali ile, kesho yake nilipigiwa simu na kuna dada mmoja binti yangu alikuwa mimi nafanya biashara samaki. Sasa nikawa nampigia, huwa ananiuzia samaki za jumla, anaitwa Grace. Akanipigia, mama, mbona sikuoni? Nikamwambia mimi mtoto wangu anaumwa.
Yeah.
Yaani katika mlolongo huo nikamwambia mwanangu anaumwa sana, yani sina hata hamu ya kufanya biashara. Ndio akaniambia mimi naomba nikulete kwenye, kuna sehemu kuna maombi, jaribu kumleta mtoto, Mungu anaweza akamsaidia.
Mm. Mm.
Nikakubali, nikamwambia sawa, nitaangalia. Akaniambia mama, kama uwezi mimi nitakutafutia gari.
Mm.
Nikamwambia uwezo wa gari ninao, lakini ngoja kwanza niangalie. Ikabaki kichwani. Mvua ilikuwa inanyesha sana. Baada ya muda alipiga binti mwingine nafanya naye kazi, anaitwa Lucy.
Mm.
Akaniambia Dagema, mtoto bado anaumwa? Nikamwambia bado anaumwa. Akaniambia nataka nije tumpeleke kwenye maombi.
Mm.
KKT aliniambia kwa mtu sababu ni mchungaji Masai. Nikamwambia sawa, lakini nimeshapigiwa simu. Baada ya kukata ile simu nikasema hapana, moyo wangu ukaja kwa huyu dada Grace. Nikasema mimi ngoja nianze kwa huyu Grace, nikamwona ananielekeza sehemu gani.
Ndio.
Kwa hiyo nikampigia nikamwambia mimi niko tayari, naomba nionyeshe direction nije ili twende hapo kanisani.
Mm.
Kazi ilitokea ngumu sana kwa binti. Nilipofika nikamwambia tunataka tukuinue, tukuvishe nguo, tunakupeleka kwenye maombi. Binti alikuwa amechange kara, yani kabadili mpaka rangi yake sio ile.
Mm.
Ana hasira kali, hapo aliniona kwa chuki sana. Hapo akawa anaongea azifu mtu yuko kwenye mtungi. Unajua mtu akikaa kwa mtungi sauti yake inatoka
Kama anaunguruma fulani. Yule pale.
Yule pale.
Yuko hapa kwa tutazungumza naye pia.
Yuko hapa, tutazungumza naye.
Aha.
Akaniambia, yani anaongea sauti, siwezi kuongea na mwanadamu mwenzangu, siendi. Kwa hiyo akachange tena, yani hali yake ikawa sio ile. Ananiambia hawezi kuongea na mwanadamu mwenzie na siwezi kumpeleka kwenye maombi.
Mm.
Nikamwambia leo utaenda. Sasa ikawa ni tunavutana. Baadaye nikamwambia mimi nimesema, tukamuinua, tukamvalisha nguo. Ilikuwa imekuja Noa, tukaleta mito, tukaweka pale, tukambeba. Kwa hiyo tulipoingia nikampigia yule dada, uko wapi? Akaniambia mimi niko Shekilango. Njoni muingie Shekilango karibu na Lombo Green View, mtanikuta, alafu zeni nitawaonyesha.
Yeah. Mm.
Basi tumekuja tukamkuta hapo Lombo Green View, akapanda, akamuona mtoto amelazwa huko nyuma, tukaja. Kufika akatuleta hapa kanisani kwa Prophet David Richard. Tuliingia, nakumbuka ilikuwa ni jioni kwenye saa 1. Tulipoingia nikawakuta watumishi wa Mungu, Apostle Brian, Minister Hosea na mtumishi mwingine Mama Naimana.
Mm.
Walitupokea, lakini mimi unajua nishachoka, nimeuguza mpaka nikachoka. Sasa nilipoingia nikawaona hawa vijana ni wadogo sana.
Okay.
Walituambia karibuni kwa upendo kabisa, tukatuwekea viti hapa tukakaa.
Okay.
Lakini mimi nikawa namwangalia yule dada yule Grace, nikamwambia hivi, kanisa kunileta ndo hapa, alafu hawa vijana ndo hawa watakao muombea. Na nikakuta wanafanya huduma, wanamuombea dada mmoja hapa juu.
Okay.
Lakini mimi roho yangu naongea, Mungu ananisikia.
Mm.
Nilisema hawa wanakuja kututania au dada amewazania mpaka kunileta kwa vijana.
Mm.
Yaani niliona mtoto wangu hata mbona kwa jinsi alivyoumwa ameshachoka, kilo zake zilikuwa zinaendelea kubaki sijui kilo ni ngapi, kwa sababu alikuwa ukifanya hivi mfupa unaona amekonda kachoka kabisa.
Mm.
Yaani ngozi yake kama bibi wa miaka 60 kabisa, kachoka.
Okay.
Baadaye mimi nikakaa nimechoka, yaani sina hamu kabisa. Baadaye wameombewa kama hizo wakaja.
Mm.
Nakumbuka hapo Sobrani alikuja hapa na Mr. Hosea na Mama Naimana wakasimama hapa.
Mm.
Wakaniuliza swali moja, mama una imani? Nikamwambia nina imani. Nikamuuliza na msichana wangu. Wakaanza kumwombea, mimi nimesimama pembeni. Akaombea, akaombea, baadaye Apostle Brian akasema hapana, huyu mtoto tumweke madhabahuni hapa.
Mm.
Kwa hiyo wakampandisha hapa. Mimi nipo tu. Baadaye wakaanza kumwombea, wakaanza kumwombea. Sasa mimi naona anaanza kuhangaika. Anaombewa anaanza kuhangaika, anaombewa anaanza kuhangaika, anaombewa anaanza kuhangaika.
Mm.
Na mimi nikawa najaribu kuomba. Baadaye wakati huo ujue tumbo lake linamuuma, alafu na miguu alikuwaga hawezi, kwa sababu alikuwa anasema miguu kuanzia hapa mpaka huku chini ni kama wameweka zege, yani kama simenti imewekwa zege.
Mm.
Kwa hiyo haiwezi kufanya kitu chochote, alikuwaga uzito na yani imekuwa mzito, hawezi kutembea wala hawezi kufanya kitu chochote.
Mzito.
Kwa hiyo akawa anamuombea, anamuombea. Baadaye mimi nakumbuka Apostle Brian alikuwa anasema hawa nyoka waliomo tumboni wakatoke. Akawa kuna maombi anaomba, wote wanaomba, Mr. Hosea, dada Naimana. Baadaye akaanza kuhangaika binti, anahangaika, anahangaika, wakaleta dish, alianza kutapika. Alitapika, nakumbuka mara kwanza ilitoka kitu kama damu. Baadaye kilitoka kitu kirefu, nilikuwa anatapika vitu virefu, yani ukiangalia si ni vinyoka, si ni vitu gani vile vingi. Akaanza kutapika sasa, akitapika vinatoka. Wanaendelea kumwombea. Unajua mimi na mimi nikachanganyikiwa, kwanza sielewi kinachoendelea.
Wow.
Pale ndani alitapika vitu vingi vya ajabu ajabu vingi, akatapika, wakaendelea kumwombea, akatapika sana.
Mm.
Baadaye wakaanza kumwombea na miguu, akawa anasema anasikia vibaya, wakaanza kumwombea miguu, akamwombea miguu. Unajua kile kitendo mimi naongea mimi kilinishangaza sana.
Okay.
Baadaye hapa wakasema tumshushe chini waje wamnawishe miguu, wakaombea ile maji wakamnawisha ile miguu. Bwana wakamnyanyua mtoto.
Ukamnyanyua.
Wakamnyanyua mtoto.
Eh. Aha.
Ila ilikuwa kama ni baada kama dakika 45 nafikiri.
Yeah.
Mtoto anyenyuka, mtoto akanyenyuka.
Mm.
Tembea, akatembea binti. Binti ujue binti hajatembea karibia mwaka mzima.
Muda mrefu. Mm.
Binti akatembea. Binti anatembea kwenda huku, binti arudi. Binti anatembea, anatembea akashuka, kimbia, binti anakimbia, kimbia. Yaani ni kitendo ambacho mimi siku ile yani huwa nashindwa kuelewa. Mtoto wangu alitembea ambapo simu zilikuwa zikipigwa kwamba jamani mtoto anatembea, hawakuamini. Mimi nilisikia kupoteza fahamu. Yaani nilikuwa na mimi ninalia kwa uchungu, kwanza sielewi kinachotokea ni nini. Na katika mtu ambaye alikuwa ni mbishi nilikuwa ni mimi kuhusiana na maombi.
Mm.
Mimi nilikuwa nikiona mchungaji anamwombea mtu kwenye sehemu yoyote akatembea, anasema aliambiwa, waliambizana. Lakini Mungu alinionyesha mimi mwenyewe kwa macho yangu kupitia mtoto wangu.
Mm.
Na huyu hali aliyokuwa nao, mashahidi ni shule anayosoma. Walimu walibaki tu wanamuombea kwamba mtoto huyu basi. Lakini mtoto amekuja kutembelea ndani ya madhabahu ya David Richard, Prophet David Richard.
Mm. Okay.
Na akasimama akatembea. Toka siku ile mtoto akapata nafuu kubwa, akarudi.
Mm. Mm.
Na sasa kitu ambacho labda hata watumishi hawakukiona, mimi kama mtoto wangu nilikuwa naye, yule mtoto kuanzia hapa alipofunguliwa, alipoanza kutapika akamaliza, rangi yake ilirudi hapa hapa madhabahuni.
Yeah. Mm.
Ana rangi fulani nzuri utamwona, lakini rangi yake ilikuwa imeshakuwa kijivu fulani, nyeusi ya kijivu.
Mm.
Lakini nakumbuka alikuwa akimwambia, anambia toka kwenye jeneza huko uliko, toka kwenye jeneza, na alikuwa ana vibrate.
Okay.
Lakini baadaye aliporudi kwenye hali yake anatembea, rangi yake ilirudi kama alivyokuwa, na akapona, akakimbia.
Mm. Yeah.
Dereva tuliokuwa naye ilibidi atoke kule akakimbia kuingia ndani, naye unconscious.
Sasa hivi mtoto anakimbia. Kile kitendo kwa kweli mimi nilishangaa na sijaelewa kweli Mungu anatenda.
Mm.
Fikiria mimi nilikuwa nimekuwa kama video pale majirani tunaoishi nao, hata ukifika pale watakwambia. Yaani Noa ikiingia wanajua ni yule mtoto anabebwa.
Okay.
Tena wana wengine wanatoka kukusaidia.
Mm.
Lakini siku ile usiku wakati tunarudi, vijana wangu na mtoto wa kiume na mwingine kijana wangu wa kazi, wakati tunafika pale walitoka.
Yeah.
Mama, mto mnao? Nikamwambia tunao. Kwa hiyo huyu wakati tunarudi alijificha kwenye gari.
Mm.
Yaani karudi ni mtu mzima, yani vile vitu vimekusanywa vimetupia pale.
Okay.
Kwa hiyo vijana wale walitoka kwenye ngazi, mama tuje tukusaidie. Nikamwambia sawa, njoneni. Kwa hiyo wanakuja, huyu akashuka kwenye gari kwenye Noa akakimbia kwa nyuma, kila mtu alitaka kumkimbia. Huyu ni huyu, ni huyu. Kwa hiyo ikawa ni shangwe, ni kumshukuru Mungu, na kitu kikubwa kushangaa, kwa sababu nilikuwa kama na siku tatu nilikuwa na wageni, mtoto wa mamangu mdogo ambaye walifika wakalia sana. Yaani kila mtu aliyekuwa anamuona alikuwa akilia.
Mm.
Walishangaa kumuona mtoto amepona.
Okay.
Kwa hiyo ni historia ya Sofia, alipona kupitia madhabahu yule pale.
Yule pale. Matatizo ya hivi yako mengi, na kwa sababu hapa tuko Sinza, Dar es Salaam, lakini unajua unatutazama karibia nchi nzima. Tunafika na hapo uliko wewe, inawezekana upo sijui mkoa gani huko ndani. Matatizo hivi yako kila sehemu, kila mkoa, kila mahala. Kwa hiyo kuna kesi zingine waga sio za kawaida. Umeelewa? Kuna kesi zingine waga zinasababishwa na vitu fulani hivi. Atatuelezea hapa kwa sababu kila kitu kina sababu. Ina maana kama kuna mtu alimwataki, lazima atakuwepo na kulikuwa kuna sababu. Kwa kesi za hivyo ni nyingi, lakini unapopata matatizo jaribu kutafuta ufumbuzi katika njia tofauti. Ukiona hospitali umeenda, vinatokea vitu vya namna hiyo ambavyo huvielewi. Kwa hiyo tafuta sehemu ya maombi kulingana na imani yako uweze kupona, kwa sababu vitu vya hivi ukivichukulia poa bila kuvinani, unaweza kama ni ndugu yako, rafiki yako, jirani yako au wewe mwenyewe ukapoteza maisha. Ni sasa nawe mama, pengine ungepuuza masuala ya maombi, huwezi jua nini kingetokea. Kwa kuna watu wanaweza kupoteza maisha kwa sababu hiyo. Sasa vile vitu ambavyo alikuwa anavitapika pale na tatizo lake tumeona sio la kawaida, limekaa kiroho zaidi, yani kama zilikuwa zina nguvu fulani hivi, umeelewa eh?
Yeah.
Nini sababu ilikuwa ni nini?
Sasa mimi sikujua sababu ni.
Na nani alisababisha?
Sasa hapo unapoenda utajua sababu ilikuwa ni nini.
Mm.
Baada ya hapo mimi niliacha kwenda nilikokuwa naabudu, nikaanza kuja kwa ajili ya maombi, kwa sababu kile kitu kilikuwa sio cha kawaida.
Mm.
Na mtoto yani baada ya kurudi naye alikuwa anashangaa, kwani mama mimi nilikuwaje? Kwani mama, kwani nilikuwa? Yani kumbe Azibu alikuwa ndani, haelewi alikuwa wapi. Umeona?
Mm.
Kwa hiyo tukaacha sehemu zingine zote, tukabaki tunakuja kuabudu hapa siku ya Jumanne, Alhamisi na Jumapili. Tukawa tunakuja kama kawaida. Tunakuja naye namleta, tunakuja naye namleta, siku nyingine vipi? Anasema nasikia vizuri, siku nyingine. Lakini sasa shida wakati tunakuja mimi nikaa sielewi. Naweza nikaja humu tukiombewa hapo, Prophet David Richard akipita akinigusa nasikia saa nyingine kuvibrate nini, naona kawaida. Siku nyingine naweza kuja kuomba siku za Jumanne, yani namwambia mtoto wangu leo nasikia vibaya, kama mwili unanisisimka, sio ni nini, nasema ni maombi.
Mm. Mm. Mm.
Basi tunaenda. Siku moja tumekuja kuomba, nafikiri ilikuwa ni Jumanne.
Okay.
Prophet David Richard alikuwa anahubiri. Baadaye akasema leo, alichukua kiti akakaa, akasema leo nitajibu maswali na majibu. Naomba watu wachache wataniuliza, mimi nitawajibu.
Mm.
Katika watu walionyoosha mikono kuuliza maswali ni mimi. Kuna swali ambalo nilikuwa nalo, lakini kuna kitu kiniambia naona aibu, lakini ngoja nikiseme.
Mm.
Kilinijia tu hivyo. Basi alianza mama wa kwanza akauliza, mimi nikawa wa pili. Mimi nikamuuliza, baba, mimi naomba kuuliza swali kwa sababu umesema tuulize swali ambalo linakuuma katika maisha yako, linakukosesha amani. Yaani kitu unachokiona ni kitu cha muhimu sana maishani mwako. Basi mimi nilimuuliza, nikamwambia Prophet, mimi niliolewa na mume wangu wa kwanza akafariki.
Mm.
Nikaja nikaolewa na mume wa pili akafariki.
Mm. Mm.
Sasa nikamwambia sijajua tatizo ni nini. Kitu alichonijibu pale, alikuwa mengine anajibu pale pale, aliniambia kwanza, kitu cha kwanza aliniambia kwamba kwanza kuna huyo mzee wa Kiislamu kachukua nyota yako.
Mm.
Aliniambia kwanza kuna huyo mzee wa Kiislamu kachukua nyota yako. Kachukua nyota yako kabisa.
Mm.
Mimi nikakaa.
Mm.
Hiyo kwanza aliniambia kuna huyo mzee wa Kiislamu kachukua nyota yako kabisa.
Yeah.
Kile kitu nitakuja kuambia baadaye.
Sawa.
Nikakaa. Baadaye akaendelea kuuliza watu wengine. Ikafika saa ya maombi.
Mm.
Akaanza kuombea watu. Mimi pale nilipokaa nilianza kuvibrate. Yaani nikawa na vibrate, nasikia vibaya. Nikasema hapa mbona kama nataka kuaibika. Yaani nikaanza kusikia kama nataka kupoteza fahamu, nasikia vibaya. Ikafika wakati bado anaombea, nikasema hapa dawa ni kusepa tu, mimi nitaaibika pale leo. Nikataka kugeuka nyuma nikimbie, nikakuta watumishi wa Mungu wako kule nyuma. Dada Naimana. Akaniona, akaniambia mama vipi? Nikamwambia nasikia vibaya sana. Wakati namwambia anaenda nasikia vibaya. Naenda nasikia kuchanganyikiwa. Akaniambia nenda ukakae pale mbele. Nikamwambia yani nasikia kuaibika, mimi siendi. Yani nikawa naona napoendelea kusema nasikia yani naona kama nataka kwenda baharini. Yani sisikii, yani sijielewi. Baadaye alikuja ananiambia njoo kae. Nilikuja nikakaa mbele. Mimi nilipoteza fahamu. Kuanzia pale, yani nilipokuja kukaa mbele nilipoteza fahamu. Baadaye ndio nikaja kufuatilia kwenye YouTube.
Okay.
Yaani nilipata na mapepo, nilizalilika kweli, lakini nilipata na mapepo nikateseka sana. Nilipokuwa naangalia kwenye YouTube, kwa sababu siku ile akili nilikuwa sina, nakuta nilihangaika, nilikuwa najitupa. Yaani ikaja nikaongea kwamba kumbe tatizo lote lile mimi nilitupiwa maji, yani mapepo nilitupiwa na bibi yangu mzaa baba yangu.
Okay.
Anaitwa Bibi Regina. Mpaka kwenye YouTube nafikiri ukifuatilia utaona nilipokuwa nikiteseka.
Okay.
Anaitwa Regina. Nikawa naona wanauliza kwa nini ulimtendea hivyo? Anasema kwa sababu nilitaka tu kumharibia maisha yake. Na nikawa naongea kwamba kwa hiyo prophet akawa anauliza, nilikuwa namfuatilia kwa sababu nilikuwa kila nikifungua ile YouTube siwezi kuimaliza, nasikia uchungu sana. Nikifungua kidogo nasikia machozi yanatoka, nguvu nakosa, naacha. Lakini niliwahi kumwomba Mungu anipe ujasiri niione mwanzo mpaka mwisho.
Okay.
Nikaiona. Nikaona prophet anapouliza kwamba nilikuwa ni kwa sababu gani, anasema kwa sababu ya kumharibia maisha. Akauliza kwa hiyo nyinyi ndio mlimuua mume wa kwanza? Akasema ndio. Tukamuua mume wa pili, ndio. Na kuna mtoto wake tulikuwa tunataka kumuua. Akamwambia kwa hiyo ndio yale matatizo ya mtoto nyinyi ndio mlele tatizo. Akasema ndio. Umenote sasa. Kwa hiyo yani ile niliyotendewa na bibi yangu ndio ile matatizo yalienda mpaka kwa mtoto, na maana mtoto alikuwa anataka kuatakiwa yani.
Okay.
Kwa hiyo akawa anauliza mnakaa wapi? Baharini. Yaani nilipoona kitu kinaitwa baharini, sasa picha ikaniona wakati nikiwa na akili timamu naanza kusikia vibration, nilikuwa naona kama nataka kuingia baharini. Nilikuwa nataka nikimbia, naona kama niko baharini.
Okay.
Lakini vitu vyote vilikuja vikafanyika hapa. Kwa hiyo ile ikaonekana ndio chanzo kikubwa, na hali ile ya kuwa na wanaume wanakufa, na kabla hata kufia wanaume, yani nilianza kuharibikiwa maisha yangu, napata pesa nyingi, pesa zinapotea. Yani maisha yangu yalikuwa ajabu ajabu, unapata nyumba, yani zinauzwa kwa mazingira ya ajabu, unakuwa na magari yanapotea kwa mazingira ya ajabu. Kumbe yote nilikuwa nimetendewa na bibi yangu mzaa baba, lakini mimi sikutambua, yani zaidi ya miaka 45 nateseka.
Okay.
Lakini sasa imekuja ikathibitika kwamba ni hapa. Na niliwahi kuongea mimi na mamangu, alipata shida sana na bibi yetu, Bibi Regina sana, na mpaka aliwahi kumtamkia, yani watoto wako hawatakaa wakakujua kitu ambacho nitakufanyia.
Okay.
Sasa kwa hiyo nikaja nikalinganisha na yale mazungumzo ya mama na bibi yetu, hakuishi vizuri na mama yetu.
Yeah.
Yani kulikuwa na mambo mengi ya kiuchawi yalikuwa yanasemekana pale nyumbani, kwamba tulifanyiwa.
Okay.
Na mpaka sasa hivi yani ninaomba hata dada zangu waje, ni kitu ambacho kweli alipoongea bibi inawezekana. Prophet alivyonifungulia mimi, nafikiri na wengine ndugu zangu watafunguliwa. Kulikuwa na kitu kikubwa kwa sababu dada yangu wa kwanza aliolewa, mume wake akafa. Kaolewa mara pili, mume akafa, hana mume mpaka sasa.
Okay.
Kakaangu wa kwanza mume wake, mke wake akafariki. Mimi mume wangu kafa wa kwanza na wa pili kafa. Lakini kumbe tatizo kweli imetoka kwa Bibi Regina. Na ukimweleza mama ndio anakuhadisia full story kabisa, yani ilivyokuwa. Kwa hiyo tukagundua kila kitu ni hicho, lakini yote hayo bila kuja kwenye maombi kwa Prophet David Richard nisingejua. Kwa hiyo hapa aliongea, lakini kwa kifamilia, yani picha nzima iko wazi.
Wow.
Na maisha yangu yote nilikuwa nakani naona kifo tu. Yani mimi nilikuwa hata nikitoka asubuhi nasema ni leo naona kama nitakufa. Yani mtoto wangu akichelewa nasema labda kagongwa na gari. Nikitembea yani naona nawaza kifo tu.
Hauko sawa, una wasiwasi.
Siko sawa. Lakini pia Prophet David Richard kipindi hicho akaja kuniambia pia nilikuwa na pepo la mauti. Yaani mimi nilikuwa nawaza kifo tu. Yaani kila wakati maisha yangu yote ni kifo na wasiwasi. Kwa hiyo ile tatizo la mtoto lilitoka kwangu.
Ah, okay. Ilianzia kwako.
Ndio.
Kwa bibi.
Kwa bibi, yani bibi.
Bibi Regina yuko wapi?
Bibi Regina alifariki.
Alifariki.
Yeah.
Kwa vitu vyake vikabaki.
Vitu vyake vimebaki.
Vinaendelea kufanya kazi. Kitu ambacho nimekigundua hapa, umesema una miaka kwa miaka 45
Yaani kwa miaka mimi nikifikiria ni miaka 45 nateseka. Kwa sababu sisi na hapa alimuuliza ni toka usichana wetu.
Yeah.
Alianza kutusumbua toka tukiwa wasichana.
Mm. Sasa miaka 45 ndo umekuja umegundua ukiwa na umri huu. Kwa hata wewe ambaye unatutazama hapo, inawezekana sasa hivi na umri wako kuna vitu fulani nyuma viko, ila wewe haujui. Ufahamu kama hivyo vitu vipo vinakufuatilia. Inaweza kuwa unaona tu ni maisha ya kawaida, changamoto za kawaida, kumbe nyuma kuna msukumo wa vitu fulani hivi ambavyo wewe huvijui, na dunia ina vita. Sometimes kuna watu wa karibu yako ndio wanakuattack, lakini kuna watu wasiokujua pia, wanaweza tu wakakuona huko hivi wakapenda waku, umeelewa. Kwa hiyo inawezekana mpaka hapo ulipo wewe kuna vitu viko nyuma yako wewe huvijui, na mara nyingi vitu vya kiroho, nguvu za giza havionekani kwa macho, na hata mtu anapovifanya kwako anavifanya katika njia ambayo wewe unaweza kuona ni tatizo la kawaida, umeelewa, lakini kumbe nyuma yake kuna msukumo wa hivyo vitu. Kwa hiyo kuna umuhimu sana wa wewe kuwa karibu na Mungu zaidi, kutafuta namna ya kuona kama una uzio, kuna vitu fulani vimekuzuia hapo ulipo. Kwa hiyo kuna umuhimu sana wa kufanya hivyo popote pale ulipo, jaribu kufanya hivyo. Na kutokea hapo nini kiliendelea?
Kutokea hapo kwanza nilipata amani, alafu nikawa na imani kubwa sana ya kumuomba Mungu kwamba katika maisha yetu kuna vitu vingi tunavyo hatujitambui, ila ukienda katika maombi na ukiwa na imani ya kumuomba Mungu kila kitu kitaonekana na amani yako itarudi.
Mm. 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 Mm.
Sasa niliendelea kuabudu na tukawa na kesi sasa.
Mm.
Kipindi hicho tunakuja kulikuwa na kesi, lakini kesi yenyewe mimi nilikuwa nasema taiacha ya mirathi.
Kesi ya nini? Mirathi.
Mume wangu alifariki kama huyu wa pili alifariki kama miaka 6 iliyopita.
Mm. Yeah.
Mirathi ilitoka,
Mm.
na ilipotoka kukawa na ugomvi sana kwa ndugu.
Mm.
Vitu walipomgaia huyu mtoto ndo alikuwa yule mume wangu wa kwanza nilipata naye watoto wawili.
Mm.
Wa pili sasa aliyefariki nilipata naye mtoto mmoja ambaye ndio Sofia.
Mm.
Kwa hiyo Sofia alipewa mirathi yake.
Hivi mirathi mimi nisijua, kwa mfano mtu anapofariki mwanaume katika familia, wewe mama si unakuwa umebaki, pengine una mtoto kama amekuacha hapo, vile vitu sasa unatakiwa ubaki navyo wewe au inakuwaje?
Ndio. Ndio.
Unatakiwa upate ndugu zake wengine?
Yaani mirathi anatakiwa, mimi ninavyoelewa, mirathi kwanza inayobaki inatakiwa kwanza wanufaike watoto na mama.
Yaani utaratibu unatakiwa uwaje? Mm. Mm. Mm.
Kwa sababu ile nguvu ni ya baba na hawa ni watoto wake.
Mm. Na hao wengine tayari wana maisha yao.
Kitu ambacho kinahuzunisha kwamba wale wana maisha yao, wawili wana maisha yao.
Yaani kitu ambacho mimi waga kinanishangaza ni pale ambako labda inatokea siku moja labda mimi nafariki, afu mimi labda na familia. Umeelewa eh? Labda nimeshaoa tayari, nina watoto pale. Mfano natolea. Nimefariki kwa sababu nimeacha watoto, nimeacha mke pale. Anatokea ndugu yangu. Hataki vile vitu. Nashangaa kwa nini? Kwa nini ajaribu kufanya hivyo? Kwa sababu mimi kuna watu nimeacha na tayari nilikuwa nimeanzisha maisha mengine. Kwa hiyo hawa nilioacha ndo natakiwa waendelee kufanya nini? Hivi vilivyobaki kama kuvitumia na kuviendeleza, kwa sababu tayari ndo nimewaacha na tayari tushakuwa mwili mmoja, familia moja hivyo. Lakini sasa nakuja kushangaa sasa, sijui ni utamaduni wa aje wa baadhi ya ndugu, yani inapotokea ndugu yao amefariki na wao wanataka vile vitu, wakati yule mtu ameacha familia, ameacha mke na watoto pale. Umeelewa? Sijui iko vipi, nashangaga tu hiyo situation kwa nini waga inatokea hivyo. Ehe, tuendelee hapo.
Sasa yani situation hii ya kwangu inasikitisha sana.
Mm. Mm.
Kwa sababu alipo huyu mume wangu wa pili ambaye ni babake na Sofia sasa, alikuwa tulikuwa tumetoka Arusha tukahamishiwa Urambo, Tabora.
Mm. Mm. Mm.
Kwa kule alipata stroke. Alipopata stroke mimi nikambeba. Tumekuja naye, kuna kaka yake mdogo wake yuko Dodoma, tulipita njia ya Dodoma kutoka Urambo.
Mm.
Tukamkuta pale, akamwombea dua. Tukatoka pale tukaja sasa tulikuwa tunamleta KCMC, maana mimi nilimwambia ninaomba nikupeleke karibu na ndugu, wazazi wake walikuwa Mazinde.
Mm. Okay.
Kwa hiyo tukapita Mazinde. Kuna gari ya serikali kwa sababu alikuwa mkazina.
Okay.
Na gari ya serikali na daktari kwa ajili ya kupima pressure na nini. Alipofika Dodoma pia alizidiwa akasaidiwa. Tukaja tukaingia Mazinde ili tuanze kuendea sasa KCMC. Mazinde ndo kwao.
Okay.
Babake ashafariki, yuko mama yake.
Mm.
Tumeingia pale nikamkuta mamake akasema wanahisi amerogwa.
Wanahisi.
Wanahisi amerogwa.
Mm.
Sasa akasema pale nikakuta ameleta waganga watatu.
Tuko na gari ya serikali na daktari, tukaambia tushuke. Ukimwangalia mgonjwa hali yake, wakasema anatakiwa atengenezewe dawa.
Nina ndoto ili kufikia, sina budi kufanya bidii. Asubuhi inakaribia, juhudi, harufu yake inanipa matumaini. Asante kwa kunipa nguvu. Leo ndoto yangu imetimia. Azam Energy Drink, pick me up.